Ni pumzi mara ya kwanza, hiyo neema itembee na wewe. Hey, jaribu tuvute mara ya kwanza, mara ya pili nasema vuta pumzi, vuta pumzi mara ya pili, toa nje. Magonjwa yaanze kuvunjika hapa. Yesu umetupatia neema ya uponyaji, neema ya ndoa, neema ya kazi, neema ya biashara. Haya, vuta mara ya tatu, ndio hiyo. Oh, ndio hiyo. Oh, ndio hiyo. Watu wavute mara ya tatu. Chukua hiyo neema, chukua hiyo neema, chukua hiyo neema, chukua hiyo neema. Watu wafunguliwe tu mahali ulipo, kuwe na nguvu za Mungu zinakutembelea. Magonjwa yapasuke ndani ya tumbo, magonjwa yatapasuka. Haya magonjwa ya kisukari, presha, diabetes, matatizo ya tumbo yaondoke, kuzuiliwa kuondoke, kukwama, kukaliwa mbele yako na mtu ambaye ni hatari. Wengine wanakaliwa na milango iliyo mikubwa ambayo imefungwa, nasema hiyo milango iachiliwe, walimu wapate transfer nzuri, wengine wapenye kikazi, kibiashara. Wale wameshika katika biashara zenu, katika huduma, vipawa vya kinabii vimezuiliwa, hata hivyo vipawa ninaachilia. Ashagabaganda. Hiyo neema mama mchungaji imetembea. Angalia sana, saidianeni na asha huko. Watu watolewe, hiyo tumbo lifunguliwe. Hakuna kitu atafunga katika tumbo lako, katika maisha yako, katika watu wako. Hao watu wako watolewe, watolewe, biashara zitolewe. Wale wana shida za tumbo washike tumbo zao kwa